Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Wajua, mi huwa niko very disappointed nikiwaona mnaita hawa watu walio kwenye viti viongozi. Hawa watu walio kwenye viti kuanzia rais mpaka hao wote, hakuna kiongozi hapo. Hawa ni wanasiasa. Normalize kuwaita wanasiasa. Hawa si viongozi, ni wanasiasa, kwa sababu it does not make sense ninio MP Badi, MP Mishi Mboko, MP Bedzimba, MP Mwinyi na Madam Zamzam wote ni wawakilishi wetu bungeni, wachukue pesa ambazo wamepatiwa na serikali za kushughulikia wananchi za maendeleo, wachukue hizo pesa waanze kulipia wananchi ninio, waanze kuwalipia wananchi bili za hospitali. It does not make sense. Na mtu ambaye analipia wananchi bili za hospitali sana ni Madam Zamzam. Mishi Mboko huyo tulimzika kwenye kaburi la sahau, hayuko kabisa yule. Kuna hawa wengine eh? Does it make sense a whole MP uchukue pesa ambazo umepatiwa na national government ama umepatiwa na county ufanye maendeleo mengine, uanze kulipa bills za hospitali, ila hali kuna pesa katika county? County zinaokota pesa kupita kiasi, especially Mombasa. Inakuwa vipi Mombasa kunatoka bills ambazo hatuzielewi? Ni kitu cha kusikitisha sana na ni kitu kinauma. Right now when I'm talking like this, nasikia kama I can just walk out of my skin, kwa sababu zile bills niko nazo hapa. I'm telling you, Makadara is a crime scene. Na ndio maana mimi nawaambia these guys right now they are not stealing while they are hiding. Wakati wa Uhuru hakuwa mwema pia Uhuru, yeye pia ni yule yule, lakini ameenda, ametuibia, ameenda. Ile peni Uhuru ametuachia ndio sasa tunaipata. Ruto naye yuko kwenye kiti amekuja kufagia, na ndio maana nawaambia the way our president is looting hapo juu, the way our president is looting with his ministry, the way they are looting, that's why everyone right now in Kenya is looting, because wanajua Ruto hana time ya kufuatilia, yeye mwenyewe ana loot. Sasa wacha na wao wa loot huku chini, na ndio maana mnaona saa hii looting it's openly everywhere. Kujeni huku kwa mashule muone balaa, nendeni kwa madawa, kwa pharmacy. If I show you the documents I have of how the government parastatals and government ninio hizi ofisi vile wana loot. The looting right now it's my friend, wacha tu, hata sijui niseme nini. The looting is too much. Wewe uliona wapi mama akaenda akazaa na akazaa mtoto, alafu wakati wa bills wanaletewa bill mbili? Kuna bili ya mama ambayo ametiwa mkono, akatolewa uchafu, akatolewa vile vitu, akatolewa kila kitu, hiyo ni bili yake kando. Alafu ile ya kumtapisha mtoto, ukamtoa makamasi, ukafanya nini, mkamweka kitovu, hiyo nini, bili yake kando. Mama ameenda amezaa jana, bili yake imekuja 8,000 na kitu. Bili ya mtoto naye ambaye aliyezaliwa imekuja shilingi 4,500 na kitu. Tell me, ni wapi uliona those kinds of bills in this Kenya? Another thing imekuwa norm saa huu Mombasa County tangu Abdulswamad aingie kwenye kiti kuanzia hospitali ya Utange. I made a noise here. Kuna mtoto alikufa hapa Utange Hospital usiku. Why? Babake amepeleka mtoto ana temperature kupita kiasi. Badala washughulikie watoto kwanza, walikuwa wanauliza mtu kura. Seriously, tangu lini tukaanza kutibu Wakenya kwa kura? Mimi juzi nilikuwa kwa Busia, nilienda Busia na nikatibiwa na sikuitishwa kura. Murang'a nishakwenda. Ni watu wangapi wanatoka hapa munaenda nini Kimathi Hospital? Mshawaitishwa kura? Na hiyo ni hospitali ambayo iko kwa another county. Kuna kitu saizi kimeamka na wanati, na sijui ni kitu gani hichi wanati wanachotembeza huku. Wanati saa hizi wanaojiita wanati Talanta Taifa wako katika viti.
Wameleta sheria ya kwamba kila mtu anatibiwa katika kaunti ya Mombasa aproduce kura. Kwa hivyo wewe kama umetoka Murang'a, kama umetoka Busia na ujue wewe si voter wa hii kaunti, ukienda katika hospitali za Mombasa 001, produce a voting card, na ukiwa huna voting card hautatibiwa. That is what is happening in Mombasa currently, ambapo mimi sijaona mtu kutibiwa anahitaji apeane kadi ya kura. Abdul Swamad is receiving money from the national government za health. Hizo pesa unazopatiwa za kulipa ushuru, Abdul Swamad, eh? Au wananchi umeandikiwa majina wale wanalipa mpaka mnaanza kutreat watu kwa kura, eh? Tunaweza kupeana kura tukienda kuchukua bursary, but not on medical. Alafu nyinyi doctors, you're supposed to be ashamed of yourself. One thing you need to remember, before these policies and the law came and whatever the stealing you are doing in Makadara, when you went to university, you swore to save lives. So before any agreement, you must save life first. You were a doctor before this looting became on. It's very, very alarming what is happening in Makadara. People are opting out to be treated in Mombasa, wanaenda kutibiwa Kilifi. Hospitali za Kilifi watoto wanatibiwa bure, watu wananunua madawa. Inakuwaje sisi Mombasa tunatibiwa namna hii? It's because of Mombasa Cement. This is what Mombasa Cement kindness has costed watu wa Mombasa. Mombasa Cement, na kukunjia mikono, please. Fanya kama vile kina Dosh wanafanya. Fanya kama vile kina House of Manji wanafanya. They are also investors, but they are not giving anything to Kenyans. Najua nikizungumza hivi nitaonekana mbaya, lakini Mombasa Cement, for your effort, munatoka munaenda muna camp pale, muna camp Coast General, munaweka supervisors wanawaletea bill. Doctors wameona the way to steal, to do business, it has become an initiative. So Mombasa Cement, please sit down, look for the way of helping people, because there is money in these offices. There is money which Kenyans are paying tax, which is supposed to serve Kenyans. And the minute you start doing things like the way you are doing, thank you, you are saving a lot of people. But the county, since you refuse to give them money, now they are doing business with you. They are hiking hospital bills because they know Mombasa Cement is paying. Mortuary is chaos. Masanduku yamepanda bei. Why? Because Mombasa Cement anapeana. Mombasa Cement, the sons of Mombasa Cement. Can you sit down and strategize this thing? Because it's not normal. A whole MP of Kilifi, Mr. Baya, tuliona text message zake akimtumia Hasu Patel. Eh? It's not normal a whole MP to become a beggar. Mr. Baya badala aende amuombe Mung'aro asomeshe watoto, walikuwa wanashinda kwa inbox ya Mombasa Cement. Nisomeshe huyu mtoto, amepata A+, amepata hivi, amepata hivi. Our own politicians are beggars from private investors. It's a shame, it's a shame, it's a very big shame. Now, Madam Zamzam, you are taking our money to support the women of this Mombasa, the taxpayers which have been paid by every citizen in Kenya, and you take that money to pay bills in the hospital. Why, you leaders, are you becoming cowards? Why do you nurse each other ego? Kwa nini musikae juu ya meza mkamwambia Abdulswamad what is happening in Makadara? It's not right. We need to rectify this thing. I don't have money in my office to pay for the bills. I have money for the development. And the minute you give this money of the development to the bills, you're going to be short in your development. Seriously. Waislamu ambao mumesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. This is how cruel you have become. You are matching up with Kikuyu. You are matching up with Luos, and now you are matching up with the opposition leader. He wants 20 million from every county ambayo ameweka governor. Is this how you are going to get his 20 million? Now, Wakenya, things are getting hotter. Watu are suffering Makadara. Watu wanasuffer.
Vichuuzi wamenyamaza, wanangojea waje wawaambie mumpigie Ruto, mumpigie watu wao kura. It's a shame. It's a very big shame. Very, very big shame. Kuna vichuuzi. Kila mwanasiasa hapa ana vichuuzi. Kuna yule anajiita presidential coordinator. Kuna huu mwingine chizi fresh wa kujimwagia maji ya ndoo ambaye umjui maskini alichizika, yuko hai ama ni basi tu Mungu amembambua ngozi za uso. Kuna hawa wengine ambao wanaotaka kusimama MCA na kuna ule mama wa Chuda ambaye kabla Hasmukh Patel akufe alikuwa yeye biashara yake kubwa ni Makadara. Walikuwa wakienda wakichukua bill wakimpelekea Mombasa Cement. Mombasa Cement anatoa pesa, tena inakuwa hiked. Anatoa pesa. Akishatoa pesa Mombasa Cement wanaenda administration ya ninio? Wanaenda administration ya Mombasa. Ile bili inakuwa cancelled without being paid na pesa wanagawana wao. Nikikwambia the deals ambazo zinatembea Mombasa Hospital na vichuuzi wa wanasiasa ni kitu kina uchungu sana, kinaliza sana. Saa hizi viongozi wakitukanana utasikia anajiita presidential coordinator, wenye macho kama mjusi kafiri aliyebanwa na mlango, na wengine wana mapua kama kaimati ya shira. Watakuja hapa, kiongozi fulani ulimtukana, sijui nini. Hawana lolote. Hivi nyinyi mshaona vile watu wanavyoteseka Makadara na bills? Kama ni kweli nyinyi ni wananchi wa kutetea haki za wananchi, na mkifika kwa wanasiasa wenu mnawaambia ukweli, mbona kama nyinyi kweli mnatakia watu mazuri, isipokuwa zile unga za kuongaongwa mkapelekea watu, mbona leo hamusimami mkaambia watu, mkaambia hao mnaoita mabosi wenu, bills za Mombasa ni abnormal, wateremshe bills? Lakini nyinyi mnajiita masimba jike, eh? Mnajiita nyinyi ndio watu kusema mjini, na wananchi wanateseka namna hii. Nendeni Makadara mkaangalie wanawake wameshindwa kulipa bill mpaka wanalala chini nje. Kitambo atafute pesa, amalize kutafuta pesa, akirudi bili imepanda na shilingi 30,000 in one week. Kitanda na chakula sasa ni shilingi 30,000. Jamanini, watu wanaweza organize maandamano wamtoe Mama Zamzam kwenye kiti, lakini nawashangaa sana, hamwezi organize maandamano ya amani mkafika ofisini mkazungumza na Abdulswamad, mkamwambia Abdulswamad, watu wetu wanateseka, bili za Mombasa is unbearable. Hapo ndio tungejua nyinyi kama ni majike, lakini hakujaribika kitu. Tuna organize maandamano na very soon tutajitokeza. Ni ofisini kwa governor atueleze what is not happening in his county. Mwajua ni kwa nini sisi tunamsema sana Rais Ruto? Mwajua ni kwa nini Rais Ruto anauma watu wengi? Si kwa sababu ni narrative ya Wakikuyu. Wakikuyu waliiba na wakaenda. Opposition leader anatukula mpaka kwenye mbavu zetu, anaishi akipumua, anapumua na pesa ya mwananchi. Raila apumui na pesa ya mtu mwingine, anapumua na sisi. Kitu kinatochuuma kwa Ruto ni kwa sababu Ruto tulimpigia kura kuanzia nchi kavu mpaka baharini. Alikuwa na wakati wa kutufuta majasho na kutubadilishia. Akatuambia atatuondolea makateli, lakini alikuja akaeka wale makateli juu ya meza ndo anakula nao. Saa hizi Ruto atatula mpaka mbavu ziishe. Afadhali Uhuru alikuwa ananyofoa, akimaliza anachukua anatupia paka. Saa hizi huyu aliye kwenye kiti anafagia kwa sababu alikuja kulipiza kisasi. Hakuja kumuongoza mwananchi, alikuja na ajenda moja tu, ajenda yake ni Mkikuyu. Wakikuyu wameiba kupita kiasi na sisi tutawaibia. Wakikuyu wametuibia Rift Valley na sisi tutaiba. Lakini angekuja na nia kumuongoza mwananchi, tungekuwa tuna afadhali. Kwa sababu hii narrative mnaenda mkizungumza mkisema mbona Wakikuyu walipokuwa kwenye kiti kweli Uhuru alifanya mambo mengi mabaya, chakula za watu, makontena ya watu yaliozea hapa. Hakuna serikali ishawahi kuja ikafaidisha Wakikuyu, hata hiyo ya Kenyatta hakuna.
Lakini tulikuwa tunasema tukibadilisha uongozi tutaona mambo tofauti. Watu wa Mombasa, niliwaambia pesa yenu ya ushuru Mombasa ni ya cartels. Na cartel aliyemweka Abdulswamad juu ya kiti lazima ale kila mahali. Abdulswamad yuko pale, ndugu yangu, ni kugeuka na kiti na kucheka. Lakini ukimuona mahali Abdulswamad amekaa katika kiti chake, anajua bills they have been hiked in hospital, but ana say. Lazima aliyemweka kwenye kiti akampatia mabilioni ya pesa a campaign. Alikuwa akipatiwa 1 million every day Abdulswamad. Abdulswamad hana mahali pa kutoa 1 million every day ya kucampaign. Abdulswamad lazima arudishe that 1 million every day. Na hiyo 1 million mlikuwa mnafikiria itarudishwa vipi? Itarudishwa na hizo bills. Kwa sababu hospital in Mombasa, they have to have one account of payment. Kila hospitali ukifika ina pay bill. Munajua who is withdrawing all of those pay bill? Nikiwaambia mutashangaa. And this is what cartels do when they go ahead of the government. Na since Ruto has decided akule pesa ya cartel, watuuzie unga, wafaidike, drugs, kila kitu. Nao wameingilia our hospitals, wameingia mpaka mochari. No, Ruto is not going to do nothing. The only thing we need to do ni us. Inabidi tujitokeze, tufanye maandamano ya amani. Tuende tuulize what is not happening here and it's not happening in Kilifi. What is happening here which is not happening in Lamu? Abdulswamad, unatuona tumelala sana. We are not cowards like you, my friend. We know how to stand our ground. Abdulswamad, if you cannot have a bargaining power for your own people, you are ready to hike bills so that you can do business with Mombasa Cement. You can create an initiative which is going to withdraw Mombasa Cement money. Then I'm sorry. For the suffering I've seen in Makadara, watu wako kwa wards. Wamama wetu wa Kigiriama wako huko kwa wards. Wamama wetu wa Kidigo, wa Kikuyu, wa Baluya, wamama wa samaki. Mtoto anashikwa na infection ya tumbo, after 4 days amepatiwa bili ya 40,000. It does not ring a bell, Abdulswamad. Abdulswamad, it cannot go like this. We are organizing for maandamano. Na Central Police tukija tukiwaletea barua mu approve. You need to approve for that maandamano. It's a peaceful one. Msituletee siasa. Kwa sababu hata nyinyi polisi kinawakaanga. Sasa mkituona barabarani tumebeba mabango, simameni kando yetu mutulinde, tutetee haki zetu na zenu. Niko na bili ya polisi hapa. Babake amelazwa Makadara. Saa hii ni wiki ya tatu, bili inaelekea 400,000. Na she is a junior police. Payslip za polisi saa hizi na civil servant zinakaa kama supermarket receipt. Munakatwa pesa ya house levy, ambapo Ruto anachukua kiwanja cha serikali, anakukata wewe pesa, alafu akupe nyumba, alafu baadaye umlipe. Ruto came to presidency, he meant business. And when he affirmed that he must be among the top 10 Africa with a lot of money, he wants to be on the top 10 table. He was not joking. Now Kenyans, Kenya ni nyumbani na Kenya ni yetu sote. Now we must claim back our counties. We must claim back Kenya. And we are going to do that peacefully, following the law and constitution of Kenya. So, jipangeni. Namba yangu iko kwa bio ni ya WhatsApp. Asanteni wale mnakuja tunaongea. Lazima tutoe sauti Abdulswamad atuone.
Abdulswamad ndio hiji kuja kutukusanya tu tukakutetea kuhusu muguka. Huwezi kukusanya tu watu wa reject nini finance bill, mwalipe pesa ili nyinyi mkipata bargaining mfanye. Lazima tutafute maandamano tuje tukuulize maswali, Abdulswamad, na ukuwe prepared kutujibu, wewe na administrator wa General Hospital Mombasa.
Tunalala nawe, naamka nawe, natembea nawe.